Taja tu penzi lako dawa.
Oh, moyo wangu siku hizi unavira kama naisha ziba nyingi pancha. Oh, moyo wangu siku hizi unavira.
Sauda rafiki yangu, sio kila ndoto huwa inakuwa kweli. Ndoto zingine zinakuja tu kwa sababu ya kuchoka mtu, uchovu na vitu kama hivyo. Lakini ninavyokuona nahisi kama wewe una kitu na Medic.
Kitu gani sasa?
Acha bwana, hebu zungumza ukweli, unampenda Magic eh?
Shoga yangu, ni kweli nampenda sana Medic. Yaani sijui nizungumze vipi, lakini huyu mwanaume nimetokea sana kuvutiwa na yeye.
Sawa, lakini wewe si unajua kama sisi, mimi, wewe na Matilda ni marafiki na Magic anampenda Matilda hatari. Hicho unachokifanya uone kama hakiko sawa?
Ni kweli shoga yangu, natambua fika Matilda anampenda sana Medic, lakini nashindwa kuzuia hisia zangu. Unadhani mimi nitafanyaje?
Lakini Sauda, si unajua kama sisi ni marafiki na Magic anampenda sana Matilda, uone kama iko hakiko sawa kweli? Utanifanya nikuogope shogangu kabisa, nakwambia kweli, utanifanya nikuogope. Yaani hata hapa kwangu natamani sikukaribisha. Si utakuja kunichukulia mume wangu wewe?
Hapana bwana. Alafu hata hivyo huyo Medic mwenyewe barua yake kule imekataliwa. Sasa mimi nitafanyaje? Si bora tu nimpende anichukue mimi.
Sawa kipenzi, karibu.
Haya, mimi naenda.
Sawa, karibu. Haya mama, usijali.
Ila usiniogope.
Shoga yangu huyu mtu wa kuangalia sio mtu kabisa. Anaweza akakuchukulia mume hivi hivi machoni unaona. Wewe endelea kumleta nyumbani kwako utaniambia nipo.
Wewe yaani acheze anakochezaga, asubutu kuchezea kilinge changu, nitamuonyesha majini ni nini. Hivi unajua sijaamini anachokiongea huyu. Matilda ni shoga yake, wameshibana ndii.
Wewe endelea kumkaribisha nyumbani kwako. Oh, shoga yangu, shoga yangu. Atakuja kukuchukulia mume utabaki mdogo. Utaniambia.
Jeiva, ni muda mrefu umepita, hakuna sadaka yoyote uliotuletea. Endapo usipotuletea sadaka yetu, basi wewe ndio utakaofanya kuwa sadaka.
Mimi nachoka kuelewa, nashindwa hata kuelewa. Unajua kuna wakati naona hata maisha yangu sasa yanakuwa magumu.
Kwa nini?
Ah.
Nini bwana? Eh? Pesa hizi kaka, Nasikia huyu jamaa hivi karibuni ameenda kuchumbia kina Matilda.
Kweli?
Yeah.
Namuonea huruma huyo binti aliyeenda kumchumbia.
Kwa nini?
Huyu jamaa kila mwanamke atakayemuoa lazima afariki.
Unataka kuniambia hizo taarifa unazonipa ni za kweli kabisa?
Na huyo atakayemuoa huyo, hata wiki mbili inaweza isipite, atafariki.
Msipende kufuatilia vitu ambavyo haviwahusu.
Sawa, mimi nitaenda, ila nikwambie kitu kimoja. Unajua sipendezwi kabisa na mwenendo wa maisha yako. Jaribu kuliangalia hili, maana kuna kesho.
Awe.
Oh, Matilda, karibu.
Asante.
Za nyumbani?
Nzuri.
Karibu sana.
Shikamoo anti.
Marhaba.
Anti, samahani,
Bila samahani.
nilikuwa namuulizia Medic kama yupo.
Oh, Mediki ametoka kidogo na sijui atarudi kwa muda gani.
Aya anti, mimi natoka.
Matilda,
Abe,
samahani anti yangu, unampenda Medrick?
kwa nini unaniuliza hivi anti?
Kuna kitu nataka nikusaidie kama mwanamke mwenzangu.
Umetoka wapi?
Nimetoka nyumbani.
Uwe kwenu huku, kwenu si huku.
Nimetoka nyumbani kwako kumwangalia Medic.
Wanaume wote hujaona ukaona mjomba wangu. Mkiwa mtaani mna visura vya kistaarabu, ila mkiwa majumbani kwenu ni washenzi wa asherati wakubwa. Shenzi type wewe. Ukome kuja nyumbani kwangu na hilo jina Medic kutoka katika mdomo wako. Sijui unanielewa?
Anko, samahani kwa kilichotokea. Hata mimi sikupendezwa nacho.
Kwa hiyo kama hujapendezwa nacho unamwambia nani?
Umeshindwa kuwaita ndugu zako mkae kikao uambie bwana kitendo kilichotokea 1 2 3 sijapendezwa nacho, uje kuniambia mimi. Wewe una akili sawa sawa wewe? Kwanza ngoja nikwambie, Medic tunamtafutia mchumba mzuri kutoka Dar es Salaam. Unapajua Dar es Salaam, DSM. Mwanachuo anasoma pale UDOM, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wewe hauna elimu, hujasoma, upo kijijini hapa unanuka moshi. Sijui anakupeleka wapi Medic. Medic ni handsome boy. Ana dread mjomba wangu. Anatakiwa aoe akina Beyonce, kina Nicki Minaj, kina Rihanna. Wewe anakupeleka wapi wewe utumbo ndizi? Mimi nikupashe na nikupashue. Tafuta wanaume wakulima, sio mjomba wangu handsome boy. Mpaka poda.
Anko, mtu pekee ninayekutegemea ni wewe. Naomba unisaidie ili mimi na Medic tuweze kuwa sawa.
Kwa hiyo umeshindwa kuwategemea wazazi wako waliokusomesha mpaka wakakukuza hapo, uje kunitegemea mimi mtu baki. Sina hela, maisha yangu magumu, kipara changu naona mwenyewe kama kidonda. Usinitafutie matatizo. Na nikikuona tena umekanyaga pale nyumbani kwangu. Hey.
Oh, moyo wangu siku hizi unadhira kama naisha ziba nyingi pancha. Oh, moyo wangu siku hizi unadhira kama naisha ziba nyingi pancha.
Medic Chapa.
Matilda, mbona sikuelewi? Una maana gani kusema hivyo?
Nimetoka nyumbani kwenu muda sio mrefu kukutafuta. Kuna jambo muhimu sana nilikuwa nataka nikwambie.
Ni jambo gani hilo Matilda? Na mbona upo katika hali kama hiyo?
Ina maana kitendo cha mama kukataa barua yako ndio imekuwa sababu ya wewe kuanzisha mahusiano na wanawake wengine?
Mimi nimeanzisha mahusiano na wanawake wengine?
Siwezi kushare usafiri na mtu. Nahitaji bodaboda yangu mwenyewe.
Matilda. Matilda, una mimba?
Bana mama, mimi nashukuru sana.
Haya bwana, karibu. Mimi nimekuelewa na wasikilize ninyi yetu.
Sawa sawa, na sisi tunashukuru kwa mapokezi yenu, lakini kama tulivyopanga tarehe 14 ndio itakuwa siku ya shughuli yenyewe.
Haya, asante, asante sana.
Asante sana mama.
Utanisalimia bwana harusi.
Aya, zimefika mama.
Haya haya, karibu.
Aya, shukrani sana.
Mama, kwa nini mnataka kuniozesha kwa mwanaume ambaye sijamlizia?
Matilda, kumbuka mimi ni mzazi wako, nimekuweka tumboni miezi 9. Mimi mwenyewe sijawahi kumpangia mzazi wangu mwanamume alipotaka kunioa. Iwaje wewe leo unanipangia? Hivi una matatizo gani? Hizo bangi zako ndo zinakusumbua, si ndio? Umemwona huyu Makundi? Huyu mtoto alikuwa mzuri, alikuwa hana tabia hizi. Makundi amemharibu, kuto kumsikiliza mzazi wake. Umeona hali aliyokuwa nayo.